Chuo kinasema ikiwa lile utakalo kulifanya hulifanyi, lile zuri, lakini lile baya ambalo hulitaki ndio unalitenda.
The Bible says, if what you want to do is not what you do, the good you want to do is not what you do. But the evil you don't want is what you do.
Paulo anasema si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
Paul says it's no more my soul, but the sin that dwells in me.
Paulo alihubiri dhambi ya laana kwa njia ya mafundisho.
Paul preached the sin of a curse in parables.
Nataka mimi nishinde bila kusema uongo.
I truly want to stay without lying.
Nataka mimi nisinene uongo, lakini mara naona nimenena uongo.
I don't want to lie around. But at times I lie somewhere.
Si mimi, ni ile dhambi ya kaa ndani.
It's no more me, but the sin dwelling in me.
Ulinena uongo kwa nani?
To whom did you lie?
Ulidanganya nani?
Whom did you lie?
Mtu ambaye haifai umwambie uongo ni baba, ni mama, au ni baba mlezi?
One who was not worthy for you to lie. Is it your father or your mother? Is it your guardian?
Ni babako
That is your father too.
ndiye alikuwa anakulea.
That's the one who was raising you.
Inaweza kuwa hata ni ndugu mkubwa,
Maybe your older brother.
umeachiwa, wazazi wamekuachia akulee,
The parents had passed on for him to raise you, and you are lying unto him a lot.
lakini ukawa muongo kwake. Umetoka wapi? Ah, nimetoka kwa rafiki yangu hapa.
Where do you come from? From a friend around here.
Na kumbe umetoka Samburu.
Yet you come from very far, Samburu.
Hata yeye anasema ni sawa, kama ni kwa rafiki yako fulani ni sawa.
In fact, he said it's okay. If you've come from your friend so and so, it's okay.
Ndio maana hata humu unanena uongo, maana kuna mtu ambaye ilipaswa mwambie kweli, lakini ukamnenea uongo.
That is why in church too, you are lying. Because there's one who you are to tell the truth, but you lied unto him.
Ndio kutaka utataka, lakini huwezi.
That's why truly you are ready to, but you're not able.
Haya, kaa chini, tengeneza hivi.
Now sit down and amend this stuff.
Mimi kutaka nataka
I'm truly willing to change.
kutonungunika, lakini nashindwa.
Not murmuring, but I can't.
Maana nilianza kwa babangu kule,
Because I started from back my parents' time.
nikaambiwa haya, muombe Mungu akusamehe.
I was told you pray to God to forgive you.
Na nanena hivyo ikiwa ndani kuna ile njaa, si kwa sababu naumwa tu, si kwa sababu nina fedheha tu, nataka ziniondokee, nataka nitakasike, niishi mtu wa amani, niongozeke, nipende nayofundishwa, nipende maonyo.
And I was speaking so. In me, hungry. Not because I'm in pains only. Not because I have the dismay with me. I want the dismay to go away from me. I want to be cleansed here. And live one of peace. And be guided. And love how I'm taught. And love warnings.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hilo ndio inaitwa juhudi katika mema.
And that is called the zeal in good works.
Anasema alijitoa nafsi yake ili ajitakasie watu wawe miliki yake.
He says he gave his own soul that he may cleanse himself a people to be his own.
Ni akina nani watakaswao?
Who are they were cleansed?
Wale wenye juhudi, wenye njaa, maana yake
Those who are zealous. Those who are hungry, that means.
na haki, wenye njaa na mema, wenye njaa na mema.
Those who are hungry for good things.
Yesu anatakasa hao.
Jesus cleansed such a people.
Hatakasi kwa sababu uko Miracle Revival,
He doesn't cleanse because you are a member in Miracle Revival.
kwa sababu umekaa humu tu.
Because you are seated here.
Sasa aje tu akutakase na dhambi yako.
Now, to come and cleanse you from your sin, are you willing first?
Kwani wewe wataka useme kweli, ni mimi ambaye sina kuridhika,
And say, truly, I'm the one who is not contented.
ni mimi ambaye nimejaa hodi hodi kwa milango ya wandugu kwa wadada, na uchoke na hali hiyo.
I'm the one who is full of knocking other people's doors. Then tire with that conduct.
Kule moyoni Mungu akuone umechoka na hali hiyo.
In your heart, God to see you tired with that conduct.
Mungu nipe roho ya kuridhika, nimechoka.
God, give me the spirit to be contented. I'm tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone wamuomba, lakini kule moyoni umechoka, unataka upumzike, na ujue siwezi kujipumzisha mwenyewe, awezaye kunipumzisha ni Bwana Yesu.
God to see you praying, but you're tired with that conduct. You want to rest. And you should know you can't rest yourself. One who can rest you is the Lord Jesus.
Yeye ndiye awezaye kuchukua mizigo yangu.
He's the one who can take all my burdens.
Basi Yesu akikuona una juhudi hilo, anachukua mzigo wako, anakufanya mwepesi, anakupa kupenda na kuokoa na dhambi hiyo.
Now, Jesus, to see you zealous that way, he'll take your own burden and make you very light. He has given you to love. He has saved you from that sin.
Maana ndilo lengo alilokuja nalo duniani, kujitakasia watu wawe miliki yake
Because that is why he came on earth here, to cleanse himself a peculiar people
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
for the sake of the kingdom of heaven.
Na wakitakasika, unarithi dunia pia, dunia hii.
And once you're cleansed, you inherit the earth too.
Hata dunia vya duniani utakuwa navyo.
Even of this earth you'll have them.